Wadau wa sekta ya michezo wanahofia kudhoofika kwa kandanda nchini kufuatia marufuku ya shirikisho la kandanda duniani FIFA. Marufuku ya FIFA inamaanisha shughuli zote za kandanda zimesitishwa. FIFA ilichukua hatua hiyo kutokana na hatua ya serikali kuingilia masuala ya FKF. Rais wa FIFA Gianni Infantino amethibitisha kusimamishwa kwa muda kwa shughuli za soka humu nchini, akitaja kuwa hatua hiyo imetokana na kuingiliwa visivyofaa kwa shughuli za FKF na serikali.
To suspend two of our member associations, Kenya and Zimbabwe, both for government interference in the activities of the football association. So these associations are suspended from all footballing activities with immediate effect. And they know what needs to be done for them to be readmitted.
Naam, Steve Shitera, nafikiri taarifa hizi zimeweza kuwa na zimeibua hisia mseto baada ya kutolewa hapo jana. Zinatuweka wapi katika safari yetu ya kuimarisha soka na kandanda kitaifa na kimataifa?
Rashid, nafikiri si mara ya kwanza kupata kibano, sababu mara ya kwanza kwa ule muda ambao tunaweza kumbuka katika maisha ambayo tumeishi ni mwaka 2004, Najib Balala akiwa waziri wa michezo. Mwaka 2006 Maina Kamanda akiwa waziri wa michezo, na sasa mwaka 2022 Amina Mohamed akiwa waziri wa michezo. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hatujasoma lolote. Mwaka 2004 tulipata kibano, tukarekebisha, tukarudi. Lakini yale masuala ambayo yalifanya tupate kibano tukaendelea nayo. Serikali ikaingilia tena mwaka 2006 tukapata kibano. Na serikali inaingilia kwa nini? Sababu serikali ni mshikadau katika soka. Mara nyingi tukisema kwamba tuachie FKF shughuli zote za soka, timu ya Harambee Stars ikiwa inataka kusafiri kwenda kufanya michezo, unakuta timu haijaweza kwenda. Tunasema serikali imelenga michezo, na ikifadhili michezo basi washikadau ama wale wasimamizi wa michezo hawawajibikii zile fedha ambazo zimewekwa pale. Kwa hivyo serikali lazima itaingilia, sababu
Kuingilia kwake hakuna tatizo, kwa sababu ni ukweli kwamba tunapokuwa tunaona matatizo tunasema serikali iko wapi, lakini hapa kuna swala moja la sheria la kwamba FIFA haikatai serikali kuwa inahakikisha kwa mambo yanaenda vizuri, lakini serikali pia iheshimu sheria za FIFA na shirikisho la soka la mataifa mengi nchini. Kwa hiyo hapo ndio pana tatizo.
nafikiri
Je, hii kamati simamizi kuweza kuundwa na maamuzi yaliyochukuliwa na Waziri Amina Mohamed tarehe 14 Novemba, 11 Novemba mwaka uliopita yalikiuka sheria? Walijua wakapuuza sheria ama?
yalikiuka sheria za FIFA, na nafikiri sheria za FIFA kwa maoni yangu ni sheria ambazo zinafaa kubadilishwa kwa sasa, sababu ukiangalia shirikisho hili limekuwa na matatizo ya kifedha na FIFA pia. Unakumbuka zile yale magari ambayo yalikuwa yananunuliwa ya kurusha matangazo moja kwa moja. Unakumbuka zile fedha ambazo Kenya ilipoteza. Kwa wakati mmoja pia CAF iliweza kumsimamisha kiongozi wa FKF kwa miezi 6. Unakumbuka ilipeana kibano, kumaanisha kwamba ni shirikisho ambalo lilikuwa tayari na dosari. CAF imekubali, FIFA imekubali, lakini kwa sheria bado inashikilia kwamba sheria za FIFA zifuatwe. Ndio maana nakwambia sheria za FIFA zafaa kubadilishwa, sababu sioni kama serikali ingesafisha bila kusimamisha
Kugusa ni swala nakubaliana nawe, lakini la pili pia ni kwamba FIFA kama ulivyomsikia Gianni Infantino alisema ana tatizo na mipango yetu.
Infantino.
Nafikiri kitu ambacho tunakataa kukubali ni kwamba tuna shida katika usimamizi na katiba zetu zilizopo na uendeshaji wa soka chini ya shirikisho letu. Mbona tusirekebishe shirikisho letu badala ya kusema sheria za FIFA zirekebishwe? Kwa sababu hapa nafikiri ndio.
Lakini nao waliokuwa wasimamizi wa soka, kumbuka vile walikuwa wanaendesha shughuli za soka, walikuwa wanaziendesha ni kama kwamba ni shughuli za nyumbani kwao, kwamba hakuna mtu anaweza kuambia tufanye hivi, ama ile consultation kwa Kiingereza wanasema, sababu unashikilia uongozi wa soka kwa niaba ya Wakenya. Lakini ukiangalia vile mpira ulikuwa unaendeshwa, Wakenya wanatamaa kuja uwanjani, lakini ladha ya mpira haipo. Kwa hivyo Kama mashabiki, kama washikadau wa soka watapiga kelele, na wakipiga kelele basi kama hakuna wa kuangalia, ni serikali itaingilia kati. Kufikia sasa ndio serikali imeingilia kati, imeweka ile kamati shikilizi na ni kinyume na sheria za FIFA. Lakini pia FIFA haikuwa imeongea, saa hizi ndio imeongea. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sasa kuna angalau nafasi ya kuleta mazungumzo, tujue sasa tutafanya nini, turekebishe.
Ya mazungumzo.
Na ninaomba tukirekebisha wakati huu, tusije tena kuja mwaka 2028 tena tunarudia swala hili hili. Na ujue mashabiki walimwambia Ambassador Amina Mohamed ambaye ni waziri wa michezo kwamba hatuogopi kibano cha FIFA. Sababu gani hatuogopi kibano cha FIFA? Sababu kutoka mwaka 2004 tukipata kibano, 2006 tukipata kibano, hadi mwaka huu 2022 tumepata kibano, hatujaweza kufanya chochote cha kutupeleka katika kombe la dunia. Kwa hivyo hata tukipata kibano, michuano ya kimataifa hatupo. Kwa hivyo ni swala tu la kutuweza kuturudisha tu kwa mara ya tatu chini ya miaka 20 kujua ni nini cha maana tunafaa kufanya katika soka, tukuze soka la kina dada, tukuze soka, sababu soka ni vile ulivyosema, ni tegemeo kwa vijana wengi nchini. Lakini ukiangalia pakubwa wafanyabiashara ambao wamewekeza katika soka hawajali maslahi ya vijana.
Naam, nafikiri ameweza kutoa kauli nzito na mimi ndo nitaweza kumalizia kwa hapo. Amesema kwamba sawa, tumepigwa, tumesimamishwa, tumepigwa marufuku, lakini tuipokee kama ndio fursa kwa tunahitaji sana kama taifa. Turekebishe masuala yetu, mazungumzo yakiendelea, ili tukirudi tena tuone tofauti katika masuala ya usimamizi wa soka na masuala ya uendeshaji wa soka hapa nchini Kenya, angalau tuweze kuruka vile viunzi ambavyo vimetushinda vya kufuzu katika kombe la dunia na pia kufanya vyema katika kombe la mataifa bingwa barani Afrika. Shukran sana Steve Shitera kwa muda wako. Nafikiri zaidi tutakuwa tunaendeleza na